Miaka jinsi ilivyozidi kwenda bwana, ongezeko la watu lilizidi kuwa kubwa. Hivyo hapa serikali ya nchini Spain ambayo ilikuwa inaongozwa na madikteta ikaanza mipango kazi ya kuweza kupunguza idadi ya watu. Hivyo ili kuweza kukwepa mkono huu wa sheria, baadhi ya wamama wajawazito pamoja na watoto wadogo walikuwa wanatoroka kutoka taifa hili la Spain na kuelekea mpaka kwenye taifa la Ireland. Na mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya safari hii alikuwa ni bibie mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Mia pamoja na mumewe Nico. Na ili kuondoka hii sehemu wakiwa salama, watu hawa walikuwa wanatumia makontena ambayo yalikuwa yanamilikiwa na kampuni moja iliyokuwa inahusika na kuweza kusafirisha mizigo. Lakini leo katika hii safari ya bwana, wanandoa hawa wanatenganishwa makontena, hivyo Nico akaelekea katika kontena tofauti pamoja na mkewe. Lakini hiyo haikutosha, bali hata baada ya kuweza kutembea kwa umbali mrefu kidogo ndani ya maji, kontena la bibia huyo bwana linadondoka baada ya bahari kuweza kuchafuka. E bwana, ni nini hatima ya huyu mjamzito? Je, ataweza kupata msaada katikati ya haya maji? Kitasa kinakwenda kwa jina la Nowhere. Lakini kabla sijaendelea, kama utakuwa unahitaji filamu kama hii ambayo haijatafsiriwa au iliyotafsiriwa ikiwemo pia series kalikali, e bwana, wasiliana nasi kwa kutumia namba ya WhatsApp unaiona hapo juu, lakini pia unaweza ukabonyeza linki kwenye description box, pia ndani ya comment section, e bwana, ukaja tukaweza kuelewana vizuri ndani ya WhatsApp. Gharama yake ni ndogo sana, lakini pia ni bei nafuu. Na nipende pia kuwajuza wale ambao walikuwa wanahitaji tuweze kurecap series ambayo ilikuwa inatambulika kwa jina la Merlin. E bwana, kutokana na issue ya copyright kuweza kuirecap hii series inakuwa ngumu, lakini pia kama utakuwa unahitaji sana hii series, basi unaweza ukawasiliana nasi kwa namba hiyo ya WhatsApp, nasi tunaweza tukafanya transaction kwa ubora zaidi. E bwana, maneno machache, burudani zaidi. Tuendelee na filamu. Na filamu inaanza nchini Spain. Hapa tunakutana na kapo wawili, mtaalamu aliyekuwa anatambulika kwa jina la Nico akiwa pamoja na bibia aliyekuwa anatambulika kwa jina la Mia. E bwana, leo alikuwa anahitaji kuweza kufanya safari kutoka katika taifa hili la Spain baada ya serikali ya kidikteta nchini hapa kuanza kupunguza idadi ya watu kwa kuweza kuwamaliza watoto wadogo pamoja na wamama wajawazito. Na hawa wanandoa kwa sasa walikuwa wamempoteza mtoto wao mmoja wa kike aliyekuwa anatambulika kwa jina la Uma, binti huyu ambaye alichukuliwa mikononi mwao na maaskari. Hivyo familia hii ilikuwa naamini kabisa mtoto wao huyu wa kike atakuwa tayari alishapoteza maisha. Hivyo hapa mtaalamu wetu Nico alikuwa anahitaji aweze kusafiri yeye pamoja na mkeo kwa kutumia kontena ili aweze kusaidia maisha ya huyu mwanamama pamoja na kiumbe aliyekuwepo tumboni. Na baada ya kuweza kukwepa ulinzi kwa muda, bwana, walifanikiwa kuweza kufika mpaka sehemu ambayo ilikuwa ndio makao makuu ya hii kampuni iliyokuwa inahusika na kuweza kusafirisha watu kutoka taifa hili la Spain na kuelekea katika taifa la Ireland kwa kutumia njia ya kuweza kuwapakia ndani ya makontena. Wakiwa ndani ya kontena, bwana Nico siku hii ya leo alifanikiwa kumpatia mkewe biskuti na kumwambia kwamba aweze kuitunza, ataitumia kipindi ambacho atakuwa anajisikia njaa zaidi. Lakini bibia huyo bwana alikuwa anajilaumu sana kwa kuzani ya kwamba yeye ndio alikuwa chanzo cha kupelekea mtoto wa Uma kuweza kuchukuliwa na maskari katika taifa hili la Spain. Mume aliweza kumtuliza mkewe na kumwambia kwamba sijali, kwani kila kitu huwa kinatokea kwa mipango ya Mungu. Lakini ghafla mlango uliweza kufunguliwa na hapa maskari ambao walikuwa wanamiliki hii kampuni ya bwana waliweza kufika na kuwaingiza baadhi ya wamama wajawazito ndani ya hili kontena, na kwa kuwa watu walikuwa wengi, hivyo wengine walikuwa wanahitajika kuweza kutoka ndani ya hili kontena, na mmoja kati ya mtu aliyeweza kutolewa ndani ya hili kontena alikuwa ni mwamba aliyekuwa anatambulika kwa jina la Nico, mtu ambaye ndiye aliyekuwa mume wa bibie Mia. Hivyo hapa Mia pamoja na mumewe bwana wanatenganishwa. Hiki kilikuwa ni kilio kikubwa kwa huyu bibie. Hapa akaona kabisa hakika huu ni msalaba mzito sana kuweza kubeba. Safari ya bibie Mia pamoja na hawa waungwana ikaanza ya kuelekea katika taifa la Ireland, lakini mbele kidogo bwana aliweza kukutana na checkpoint ya kijeshi ambayo iliweza kuwasimamisha, na huyu askari baada ya kuweza kukagua aligundua kabisa kwamba ndani ya hili kontena kulikuwa kuna waungwana. Hivyo hapa bibie Mia kwa kuwa aliweza kugundua hili swala, hivyo aliamua kupanda kwenye space ya juu kidogo kwenye hili kontena. Hivyo maskari hawa baada ya kuweza kufuata amri ya kiongozi wao bwana waliweza kuwamaliza wamama wote waliokuwemo ndani ya hili kontena na kumwacha bibie Mia pekee. Baada ya kontena hili kuweza kusafishwa bwana, safari ikaendelea. Lakini usiku mmoja bwana, kipindi ambacho meli ya mizigo ilikuwa inaendelea na safari, bahari iliweza kuchafuka na hii kupelekea baadhi ya makontena kuweza kudondoka, na hata kontena la bibie Mia nalo liliweza kudondokea ndani ya maji. Mia alijaribu sana kuweza kupiga kelele angalau aweze kusaidiwa, lakini hakuweza kusikika na mtu yoyote. Na hapa baadhi ya makontena ambayo alikuwa ameweza kudondoka aliweza kuzama, lakini bahati ikawa kwa bibie Mia, kwani kontena ambalo alilokuwemo yeye halikuweza kuzama. Japokuwa kontena la bibie Mia lilikuwa halijaweza kuzama, lakini hapa lilikuwa linaingiza maji kidogo kidogo. Na bibie huyu baada ya kuweza Kufunua baadhi ya mizigo iliyokuwemo ndani ya hili kontena, aligundua kontena hili kulikuwa hakuna diko, bali kulikuwemo kuna flat screen TV na vyombo ambavyo hutumiwa sana kuhifadhi chakula majumbani, lakini pia bila kusahau kalinya aina ya vodka pamoja na nguo za hudi. Bibi huyu bwana, kwa kuwa maji alikuwa anaendelea kuingia ndani ya hili kontena, hivyo hapa aliamua kuweza kuchukua vile vyombo ambavyo hutumiwa sana majumbani na kuweza kutoa mipira yake ambayo aliweza kuitumia kuziba sehemu ambazo kulikuwa kuna matundu aliyokuwa anapitisha maji, lakini pia akaanza kubandika stika kwa kuweka alama kuonyesha kabisa kwamba maji yakifika level fulani basi kontena hili lina uwezekano mkubwa wa kuweza kuzama. Lakini pia alikuwa anatumia hizi stika kuweza kuandika siku ambazo alikuwa ameishi ndani ya hili kontena. Baada ya siku mbili kuweza kukaa ndani ya hili kontena, bwana, siku hii ya leo aliweza kupigwa simu na mumewe Nico, na baada ya bibi huyu kuweza kumwelezea situation ambayo aliyokuwa nayo, Nico aliweza kumwahidi mkewe na kumwambia ya kwamba amsubiri naye atafanya juu chini kuweza kufanya safari ya kufika hili eneo kwa ajili ya kuweza kumkomboa. Lakini jioni ya siku hii bwana, kipindi ambacho bahari ilikuwa imechafuka na mvua ilikuwa inanyesha, bibi huyu Mia alifanikiwa kuweza kupata mtoto mwingine wa kike aliyekuwa anatambulika kwa jina la Noah. Bwana, hapa ilikuwa ni furaha kweli kweli kwa kuweza kumpata huyu mtoto, lakini kimbembe kikaja. Mtoto anataka kunyonya na mama diko hana la kuweza kumpatia nguvu ili aweze kupata maziwa ya kutosha. Hivyo hii ikawa ni changamoto kubwa kweli kweli, lakini bibi huyu akajitahidi hivyo hivyo kuweza kumpatia ziwa, na kwa kuweza kutumia drill mashine hapa akaanza kazi ya kuweza kutoboa kwa upande wa juu ili aweze kufanikiwa kuweza kutoka, angalau aweze kuangalia ni sehemu gani ambapo alipo, lakini pia ni jinsi gani ambavyo anaweza akapata msaada. Lakini kadri siku ambavyo zilivyokuwa zinazidi kwenda bwana, njaa ikazidi kumkungunta huyu bibie, hivyo nguvu zikaanza kumwishia taratibu. Lakini mama huyu kila wakati ambao alikuwa anapata nafasi, yeye alikuwa anaendelea kuweza kukata ule upande wa juu kwa kutumia kisu ili angalau aweze kutoka kwa upande wa nje. Na siku moja akiwa amechoka kabisa, yupo hoi akiwa amekaa bwana, hapa akaanza kupata maono kama vile binti yake Uma amefika pale na kuanza kumlaumu ni kwa nini aliweza kuruhusu wale maskari polisi wakaweza kumchukua. Mama huyu akaanza kumwomba msamaha mwanaye na kumwambia kwamba aweze kumsamehe sana, kwani yale yote alikuwa ni makosa yake. Anaamini kabisa angesimama kama mama, basi tukio hilo lisingeweza kumtokea mwanaye. Lakini pia mama huyu akaendelea kupata maono kama vile mumewe ameweza kufika pale na kumwambia kwamba asijali, yale hayakuwa makosa yake, bali ulikuwa tu ni mpango wa Mungu. Ndoto za bibi Mia zinakatishwa na maji ya mvua ambayo alikuwa anapita kwenye ile sehemu ambayo alikuwa ameitoboa toboa, na hapa kwake ikawa ni Christmas, kwani alikuwa hajanywa maji kwa kipindi kirefu, hivyo akatumia fursa hii kuanza kukinga maji kwenye vile vikontena alivyokuwa navyo. Hakika sikwambie mtu, ukiwa sehemu ambayo kuishi ni lazima, basi utafanya kila njia ili uweze kuzitoboa siku ambazo utakuwepo lile eneo. Na hivi ndivyo bibi huyu Mia alivyofanya, kwani siku hii ya leo aliweza kujitahidi sana mpaka akafanikiwa kuweza kutoboa ile sehemu ya juu, kisha akatoka yeye pamoja na mwanaye. Lakini baada ya kuweza kutoka, mama huyu alikuwa amelegea sana, kwani alikuwa na siku nyingi alikuwa hajapata msosi, hivyo alikuwa anawaza ni sehemu gani ambapo atapata chakula. Lakini baada ya kuweza kutupa kimba la mwanaye ndani ya maji, bwana aliona jinsi samaki walivyokuwa wanalipapalikia hili kimba, hivyo akaanza juhudi za kuweza kutafuta njia ni jinsi gani ambavyo ataweza kuwakamata hawa samaki. Hatua ya kwanza alishindwa kuweza kuwakamata, lakini baada ya kuweza kutafakari kwa muda akatambua ya kwamba akitumia nyavu basi anaweza akawakamata hawa samaki kwa wingi. Hivyo bibie huyu siku hii ya leo kwa kutumia nyavu alifanikiwa kuweza kupata samaki, na hapa akaanza kumtafuna akiwa mbichi. Hivyo huu ndio ukawa mchezo wake. Hapa alifanikiwa kuweza kuwakamata samaki wengi ambao aliweza kuwahifadhi ndani ya hivi vikontena vidogo vidogo, na kila siku chakula chake kikuu ikawa ni samaki wabichi. Siku zilizidi kwenda na Mia hapa akaanza kutumia njia za kuweza kupunguza maji ndani ya hili kontena ili lisiendelee kuzama, lakini pia akaendelea kuweza kutafuta njia ya kuweza kupata msaada kwa kuweza kuvitupa vikontena ndani ya maji ambavyo ndani yake kulikuwemo na barua alizokuwa ameziandika. Hivyo maisha kati ya bibi huyu Mia pamoja na mtoto wake huyu mdogo aliyekuwa anatambulika kwa jina la Noah yakaendelea, akiwa na matumaini ya kwamba ipo siku moja mumewe Nico atakuja kumkomboa. Lakini siku moja wakati wa usiku, bwana, simu yake iliweza kuita, na hapa aliyekuwa anapiga alikuwa si mwingine bali ni mpenzi wake aliyekuwa anajulikana kwa jina la Nico. Huyu mwamba aliweza kumwambia mkewe ya kwamba amsamehe sana, kwani hatoweza kufika lile eneo na kuja kumkomboa, sababu kipindi ambacho alikuwa anafanya harakati za kuja kumkomboa bwana aliweza kukamatwa na maskari ambao aliweza kumjeruhi kwa kumpiga risasi. Hivyo anamwambia mkewe Mia ya kwamba kwa sasa hali yake si nzuri sana, lakini anamuomba aendelee kupambana na anaamini kabisa kama atapambana kwa nguvu zote basi atafanikiwa kuweza kupata msaada. Bana, hiki kilikuwa ni kilio.
Kikubwa kwa bibie huyu, kwani alikuwa anatambua kabisa huenda mumewe Nico atamkosa, lakini pia tumaini lake la kuja kukombolewa na mumewe hapa likawa limeweza kupotea. Hivyo Mia hapa alikuwa hana jinsi zaidi ya kuweza kutafuta njia ni jinsi gani anaweza akajikwamua kutoka kwenye hili eneo, na hapa kwa kutumia vile vikontena lakini pia vimbao vilivyokuwemo ndani ya hili kontena kubwa alitengeneza kitu kama vile kiboti ambacho alikitumia kuweza kumweka mwanaye. Na hapa baada ya hili kontena kubwa kuweza kuzama ndani ya maji, Mia pamoja na mwanaye wakabaki wanaelea baharini pasina kujua ya kwamba ni sehemu gani watapata msaada. Lakini Mia wakati huu alikuwa anaendelea kutupa wale samaki aliyokuwa nao ili ndege wa baharini wajazane hili eneo kwa lengo la kuwapatia ishara watu wowote ambao watakuwa wanapita katika hili eneo la bahari. Baada ya siku kadhaa kuweza kupita, bwana, hapa tunakutana na familia moja ambao walikuwa ni wavuvi. Siku hii leo alifanikiwa kuweza kuwaona ndege wakiwa wamejizungusha sehemu moja hapa. Baada ya kuweza kusogea lile eneo, bwana, alifanikiwa kuweza kumkuta yule mtoto, na akiwa anajiuliza mtoto huyu alikuwa ametokea sehemu gani, bwana, alifanikiwa kuweza kuiona kamba. Kamba hii baada ya kuweza kuivuta, bwana, alifanikiwa kuweza kumtoa bibie Mia ambaye alikuwa amezama ndani ya maji. Watu hao waliweza kumpatia huduma ya kwanza bibie huyu na akafanikiwa kuweza kuamka, na hapa bibie Mia akafanikiwa kuweza kukombolewa na hawa waungwana ambao walikuwa ni raia wa nchini Ireland. Na bwana, hapa ndio tunafika mwisho wa picha yetu, lakini kama umependa video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.